Bwana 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 bwana. Ha. Basi si tukushukuru sana wewe ambaye unatutazama kupitia Thinkers TV. Mambo ni mengi sana kwenye Utamu wa Pwani. Na sasa hivi kwenye kipengele hiki cha utangani, kama mnavyotuona tumeshakaa kwenye utanga wetu hapa.
Mm.
Tupo tayari tayari. Wenyewe wanakuambia tumeshaji prepare kwa shughuli ya leo.
Mm. Ya leo
Tushaji prepare na tumeshajiandaa kile ambacho tutaenda kukueleza wewe ama kukufundisha wewe ama kukukumbusha wewe ambaye unatutazama, ambaye ni mpenzi wetu sisi wa Utamu wa Pwani.
Pwani.
Kwenye utangani leo kuna baadhi ya makungwi ama kuna baadhi ya wakina mama. Tuanze kwanza na wakina mama, Malkia wa Huba.
Mm.
Sisi wakina mama ambao tuna tabia ya kuchagua makungwi wenye majina.
Nipe tano Blandina, maanake umenikuna, umenikuna tena, umenikuna sana, umenikuna mno, yani kosa.
Kosa. Baadhi ya sisi wakina mama kuchagua makungwi wenye majina, kwamba nikimpa mwanangu kungwi fulani basi shughuli ya mwanangu itakuwa pambe.
Mm, mm, mm. Au ataka muonekano aonekane, atakaonekane na yeye kampa fulani, kampa kungwi, ana renji.
Anajirenji au ana kitu gani?
Kungwi ana jizinga la jinyumba, kungwi ana madhahabu. Mnafeli wapi mama zangu?
Sisi baadhi ya kina mama tuangazie hapo kwanza. Tuangazie hapo kwanza kwa baadhi ya sisi wakina mama, huwa ni kitu gani ambacho kinatufanya sisi kuwapa wale makungwi watoto wetu wenye majina, alafu kisha wakifika kule kwenye ndoa, ndoa siku mbili, wiki tatu, wamuona yule binti bi harusi mlomoza juzi kanauya kwao tena katwaa na vyombo vye kaja na kirikuu.
Ndio maana watu wengine wakutana na matusi, kina sisi ambao hatumo wakutana na matusi. Sasa kama hivi nyinyi makungwi mna nini? Wajua hizo kashfa nimekutana nazo sana. Hivi nyinyi makungwi mna nini? Hivi saa nyingine siku hizi mpaka wanaume watukana wake zao nyumbani. Hivi wewe umefundishwa nini na kungwi wako?
Umefundishwa nini wewe?
Hivi umefunzwa nini? Umekwenda kwa kina mama lazima mjitathmini mnakokwenda siko. Msiangalie kungwi pesa, kungwi kujulikana, kungwi gari, kungwi nyumba. Yale ni maisha ya mwanao. Yale ni maisha ya mwanao. Mwanao unapompeleka kwenda kufundwa, maana yake unampeleka kwenye maisha. Kwa sababu mtu anapofundishwa yale ujue ni maisha, Blandina, ambao anakwenda kuishi nayo maisha yake mpaka ingia kaburini.
Kabisa.
Ni mafunzo ambayo atakuwa nayo mpaka mwisho wake wa dunia. Kwa hiyo msipende kuona kwa sababu huyu mwanangu nikimpa atamletea kabati la nguo. Mnunulie mwenyewe kabati la nguo.
Atapata vyombo, harusi itakuwa pambe ya mwanangu pambe.
Kama hela huna, kuna mikopo siku hizi, kakope, mnunulie mwanao vitu. Kama waweza kukopa ukapeleka shule ukamlipia mwanao ada. Washindaji wa kukopa kwenye harusi ya mwanao ukamnunulia mwanao mafanicha mwenyewe, au ukamnunulia dhahabu mwenyewe, ukamtafuta kungwi, hata kama ni maskini, mwanao apate mipango.
Mipango ndo habari ya mjini.
Nimechunguza na nimeona Blandina, watoto wengi wa kike ambao wameolewa Blandina, ukienda ukimuuliza ulipelekwa kwa kungwi, hivi ulivyofika kwa kungwi umeambiwa nini? Akwambia hata sijui, nimeambiwa tu nikawe msafi, nimeambiwa tu nikifika niwe msafi na nimpatilize mume wangu. Hivi kweli Blandina, watoa hela yako kama maraka, kama siku hizi kumpeleka mwari kwa kungwi ni 500,000, 600,000. Lakini waweza ukatumia hata 1.5 milioni, kwa sababu kuna vyombo, kuna hivyo utanga kama unavyojua, kuna mito, kuna nini, vyote vina gharama. Alafu mpeleke mwanao akirudi arudi na sifuri kweli? Watoto wengi warudi kwa masifuri, watoto wengi warudi na masifuri kichwani, kwa sababu mwachagua makungwi. Nyinyi mwaona makungwi wanongo hawana wanachojua, lakini makungwi wanongo ndio wanaojua. Hawa makungu mnaoona nyinyi ni makungu, wengine hawapi watoto mipango, wanakuwa watu wako bize na mambo yao. Mtu amweka ndugu yake tu amchukua, au dada yake wa kazi, mfundishe fundishe, maana ni usafi tu. Kazi kubwa makungu wengine waliona kwenda kumweka mtoto wa mwenzie kuanzia asubuhi mpaka jioni kwenye utanga, kusugua msio.
Kazi ni hii.
Apambana na vitonge tu. Kazi ni kusugua tu.
Kazi ni hii.
Kazi hapa ilokuleta ni hii. Kazi ni kusugua msio ukamsinge mumeo.
Na vingine vyote avichukua, vingine ampa mtoto watu vitonge vichache, vitonge vitatu vinne.
Wengine avichukua yeye, sugua na mimi nataka nipate vya kwenda kudamshia. Wenyewe watakudamshi. Mwari apewa vitonge vyake vinne, kungwi jifuko zima mama abaki nalo yeye ndani.
Akapambane navyo.
Ili mradi tu shoga akipiga simu una vitonge kwa vitoa vile vile, ampa shoga vitonge.
Halo.
Mtoto watu amfunga nyinyi mipango kwenye mifuko kwenda kukaa nayo miezi miwili mitatu.
Ya mwanzo mwanzo wa ndoa.
Mnafeli wapi mama zetu na mnafeli wapi makungwi baadhi?
Kwa nini mnapopewa watoto wa watu, mtu kama kitu ukijui, tafuta mtu anayejua, kama ni mamako mdogo, ni shangazi yao. Unajua kwenye familia nzima huwezi kukosa watu ambao wanajua.
Mm.
Mchukue, chukua pesa, chukua nini, lakini mtafute mtu muweke chini amfundishe mtoto wa watu. Kwa nini watoto wa watu watoka na masifuri?
Mm.
Ni watoto wengi Blandina. Siwezi kuwataja kwa majina ambao nawajua mimi. Mtu akwambia dada, mimi sijui chochote, naomba mtu amkuta saa nyingine mtu mzima akwambia mimi sikuambiwa chochote na kungwi wangu.
Ndoa zimefeli kwa muda mchache.
Kweli wachukuaje hela za watu? Mwenye mama pengine kakopa kwenye kikoba, pengine kenda kopa mkopo huko kwenye makampuni, kamfanyia mwanae shughuli, kamleta kwa kungwi, mwanae akafundishwa maisha. Unachomfundisha mfundisha mtoto watu sifuri kweli? Wamwambia mtoto watu akampokee mume wake hata gazeti kweli? Haiwezekani. Kina mama kuna haja ya kujiuliza na kujitathmini.
Halo. Na kuna baadhi yao pia babu, twawajua humu mjini ama wapi kokote kule, mwajulikana tabia zenu. Wakati mwingine wala si kungwi wala huujui ukungwi wewe, basi kujipa ule utwana usiokuwa nao, kujipa utwana na kujivika joho ambalo si lako. Kama huwezi kufanya kitu, si lazima ujifanyishe kwamba waweza, alafu ilhali huwezi. Ndio pale tunapotengeneza watoto wetu tabia mbaya. Unapofika mtoto watu umempeleka kwenye ndoa yake, umemkalia siku hizo siku 7, hata siku nyingine wala wakai siku 7.
Maana kuna mtu mwingine Blandina akwambia hivi, mimi nataka kungwi wa kimji. Je, huyo kungwi wa kimji unamtaka wewe wajua ana mipango?
Ndio kule kutokujua.
Kuwa mjini, kuwa mjini ndio kuwa na mipango.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani Malkia wa Huba? Vile tunavyosema kwa hapa niliposema kwamba mtu ajifanya ajua mipango lakini mipango hana. Kujipa ule ukungwi ukiwa yeye si kungwi.
Kweli kabisa. Kujivalisha majoo ambao sio yao kweli,
Wapo kujivalisha joho ambalo si lako. Kama huwezi kitu, kwani ukimfuata mtu mwingine ambaye wewe hujui, ukimfuata mtu bwana mimi na ambaye wewe ni wamwamini kwamba anaweza.
ambaye wamuamini.
Mimi bwana nina mwari, nina 1 2 3, nisaidie.
Kuna haja ya kumwambia mame mwari mimi siwezi. Mchukue vizuri, mtafute mtu anejua mipango.
Mtu anayejua mipango.
Msione watu humu ukaona mtu aitwa Blandina ukamuona huyu ni Blandina ajui. Kwa sababu akadonge. Yuko full package mwari wangu. Yuko full package.
Ah.
Usilione jina lake tu, yuko full package mwari wangu.
Mm.
Ana mipango yote ya mjini.
Mm.
Kwa hiyo msione watu kwa kuwatizama na macho.
Mm.
Watu mwawatizama na macho, ukiwaona kimacho kweli ni kimacho, lakini hawezi kumpa mwanao elimu ya kutosha.
Mm.
Watoto wanatakiwa wapewe elimu ya kutosha. Unapomtoa mwanao, unapompeleka, unampeleka kwenye maisha. Ndoa ni maisha, Blandina. Na ndio maana leo hii kuna watu mpaka leo wamekaa kwenye ndoa zao miaka 50, miaka 30, ndio ujue kama ndoa ni maisha.
Kabisa kabisa.
Wamchukuaje mtoto wa mwenzio alafu wamwambia mumeo akija umpokee tu gazeti? Simple like that. Oh, mumeo akija watakiwa tu msugue miguu. Simple simple tu juu juu. Wampiga brush la juu juu. Kwa nini wampiga brush la juu juu?
Mm.
Mpe mpaka kiini.
Haiwezekani. Na alafu pia makungu wanatakiwa kufahamu saikolojia. Yaani unatakiwa umtengeneze saikolojia yake mtoto wa watu anapokwenda kwenye kuanza maisha mengine. Kwa sababu kule anaenda kukutana na watu tofauti, anaenda kukutana na watu ambao wana tabia zao nyingine tofauti na wewe ulivyolelewa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kwenye ndoa. Si kwamba umpokee mume tu, si kwamba umwangalie mume tu kwamba mume wangu kaja basi nimwandalie chai ama nimtengenezee kahawa. Hapana, na saikolojia pia tuwatengeneze.
Na ndio hicho walichokiona Blandina. Yaani mtu hamwambii mwari kama huko unakokwenda una mawifi zako.
Mm.
Mawifi watakiwa kwa sababu na imani sisi wote tunawafundisha watu na sisi tuko kwenye ndoa.
Utakiwa ukaishi nao hivi na hivi na hivi. Mm.
Na imani tunajua kila kitu. Tunajua jinsi ya kuishi na mawifi, tunajua jinsi ya kuishi na mama wakwe, tunajua jinsi ya kuishi na jirani, tunajua jinsi ya kuishi pia na mashemeji zetu. Sababu kuna watu wengine leo Blandina, mtu ukumbini kuna shemeji zake wamekaa apita na kikanga kimoja.
Hajaambiwa, hajui.
Kuna haja ya kufundishwa pia. Unakokwenda kuna mashemeji, unakwenda kukaa kwenye nyumba ya familia. Sio kila anaolewa akienda enda kukaa kwenye bangalo lake. Kuna watu wengine mama bangalo la family.
Anza chini kwanza. Mm.
Ukifika habari zote utapambana nazo hapo.
Utakutana na sisi ndugu wa mume tupo.
Ndugu wa mume wenye stizai zetu. Kwa hiyo lazima pia umfundishe mtoto wa watu, umfundishe mtoto wa watu jinsi ya kwenda kuheshimu watu wazima.
Ala. Mm.
Kuna watoto wengine hawana nidhamu. Aolewa akifika mule ndani ya kwenye ndoa, wifi zake akiwakuta pia ni wakubwa, lakini heshima nao hana hata kidogo.
Mm. Ah.
Asema na wifi yake kama asema na mtoto wa barabarani.
Namjibu tu kama kawaida, au na jambo la kawaida.
Kwa hiyo hivyo vitu vina haja pia ya mtoto kufundishwa. Mtoto mimi najua Blandina akifundishwa atakiwa afundishwe kuanzia vitu vya nje mpaka vya ndani.
Mm.
Na ndio maana twaita somo. Somo maana yake wamfundisha mtoto maisha yake yote anakwenda kukutana nayo. Si rahisi kumpa kila kitu kwa sababu ya wiki mbili au mwezi. Si rahisi.
Lakini hebu mpe, kuna vitu ambavyo ataondoka navyo hasa vya kuishi na familia. Maanake mtu makungwi wengine walichokiona tu ni mume. Ukifika mume watakiwa utandike kitanda, wewe ni mume, mume atakiwa ufanye hivi. Na ndio maana kuna wengine wanapofika kwenye famili wanakuwa hawana nidhamu, anaona kwamba mimi nimefundishwa kwamba mimi ni mume wangu tu, au watu wengine kina nani, by the way mimi nimeolewa na mume mmoja, sikuolewa na 11.
Nimeolewa na huyu.
Ndio maana mtu anaishika ile, anajiswitch kichwani kwamba mimi nimewekwa ndani, nimetoka hapa kwenye kuwekwa ndani, nimeambiwa nikifika kazi ni moja tu kwa mume wangu. Sio makungwi tunakosea.
Kazi moja.
Watakiwa umfundishe mtoto wa watu, kwa sababu kuna mambo ya dini. Kuna watu wengine wametoka kwenye familia zao hazina dini. Lazima mtu ukifika wampa kidogo, ukifika muangalie na Mungu pia, usimame na Mungu.
Ndoa ni ibada babu.
Sasa ndoa ni ibada. Saa nyingine waweza kama mume wako akufanyia vitu vikubwa vizito, huwezi hata kuvizuia, kujizuia. Watakiwa utie udhu, uswali au upige goti usiku useme na Mungu. Vitu vingi vya kuwafundisha.
Swala za alfajiri.
Swala za alfajiri, mtu akwambia kamuogeshe mumeo, kamuogeshe mumeo, kumuogesha tu mumeo. Kuna vitu chungu nzima kwenye maisha ya binadamu, watakiwa mtu umfundishe, sio tu kumfundisha vitu vidogodogo. Makungwi tunafeli wapi?
Halo.
Mipango huna, wamchukua mtoto watu wampeleka wapi? Ili mradi tu uchukue hela au ili mradi tu uwe na jina mjini uambiwe na yeye pia kungwi alipewa mtoto fulani. Haipendezi jamani, haipendezi. Wazazi wanaminyana sana kutafuta vigoyogoyo vyote. Wavijua vigoyogoyo Blandina?
Acha.
Kutafuta vigoyogoyo vyote ili mradi mwanae akafunzwe.
Viamba jengo.
Alafu mtu aje hata ukimuuliza maana hili kawa pia mtu hajui. Ukimuuliza huu maana yake huu mkeka ni nini hajui. Ukimuuliza maana kikombe na kisahani hajui. Akwambia mimi nimefundishwa tu nikifika nikampokee mume wangu na kumsugua mgongo, inahusu.
Baadhi yenu makungu msiokuwa na mipango mjini. Watu wenyewe wamesema jamani, watu wamesema watoto wao hawana mipango waijuayo, wakirudi wako watupu, watupu, vichwa vitupu, vichwa vitupu, hana anachokijua. Mpaka unajiuliza, huyu si alienda kwa kungwi fulani huyu? Na akatolewa, kuna ile ya kupeleka vyombo ile.
Ndio maana
Kungwi kungwi kapeleka vitu.
ndundu kapelekwa ndundu. Alafu sasa ukitaka kusikia hasira zaidi, kuna mama wengine wana hari. Kungwi apewa mpaka sanduku la kufutia jasho hili. Watu wengine wana hari kupita kiasi. Aona huyu nimempa mwanangu na mimi nimfurahishe ili mwanangu akapate mipango, akaishi maisha marefu na mumewe. Akija mama ana 0 + 0 ukijumlisha nini? Si 0.
Na wengine pale kwenye shughuli wakina mama kama sisi wenye umbea wetu.
Na unafiki.
Halo halo.
Hello.
Huwa twasema hivi, kapelekwa kwa kungwi yule. Enda angalia mkato wa chumba babu. Enda angalia mkato wa chumba sasa hivi atarudi.
Hey.
Kuna watu wakipelekwa kwa watu basi jua kabisa kwamba yule pale pana maisha, ataenda kudumu kwenye ndoa yake.
Kweli.
Ile ndoa ile Bwana Mungu ataibariki. Lakini kuna wengine twawajua, twawajua, twawamanyire.
Mipango.
Zero.
Lakini tu wataka kujivalisha joho la ukungwi, kiwa wala ukungwi huwezi. Watu wengine, makungu wengine angoja akuone Blandina umekaa mwaga vya majengo vyako kwenye mazungumzo, yeye ndo avibeba. Ajifanya na yeye ni kungwi. Kumbe aigiza. Chambo cha watu wa Dar es Salaam ageza. Kumbe ageza. Hakuna habari za kugezana.
Jamani, tuwafundishe watoto wa watu tunapoletewa watoto wa watu. Tuwafundishe vile ambavyo wewe umefundishwa na kungwi lako na somo yako huko, umpe na mtoto wa watu.
Sasa Blandina, kama mtu hajafundishwa atamfundisha nini?
Wengine wafundishwa, lakini sasa sijui ni kujisahau au wafanye makusudi.
Makungwi wana mipaka. Kungwi ana kungwi wake na kungwi wake na kungwi wake na kungwi wake na kungwi wake. Tizama huo msururu, alafu ndo mpeleke mwanao.
Halo. Habari tunazo, najua mtakuwa wengi mmejifunza. Wakina mama ambao mnataka kupeleka watoto wenu wanakaribia ndoa, basi tuwapeleke kwa makungwi wale ambao unajua kabisa kwamba mimi nikimpeleka mtoto wangu pale, basi najua ataenda kupata 1 2 3. Ataondoka na full package pale kwa kungwi yule pale. Tuangalie makungwi wa kuwapelekea watoto wetu. Na pia kabla hujampeleka mwanao kwa kungwi, basi anza kumpa mwanao mwenyewe elimu. Anza kwanza kuongea na mwanao, sema na mwanao, sema na mwanao, sema na mwanao, sema na mwanao. Ukimpeleka kwa kungwi basi kuna elimu inaenda kuongezewa nyingine. Tupo. Tupo.
Wapo nadhani wamekusikia.
Hehe.
Sawa, huyu anaitwa Malkia wa Huba, mimi naitwa Blandina Lukindo. Halo,